Kina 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 kina. Zuu kashabadilika sana, hamiliki na mama Zuu, Zuu anasema eti ndo kina kirefu, majigambo endo piskali kijiji chetu. Misemo yake alitumia babu na mjukuu atatumia, anajiona wa dunia ewe. Ama kweli kina kirefu, Mwenyezi Mungu atuepushe na hiki kina kirefu. Mwenyekiti tetee hawezi, Mungu tutete. Kuna waliolala na njaa, waloshinda na njaa, msaada utatoka wapi? Baba Muumba tutetee. Kina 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 kina.
Bin. Bin. Bin.
Pita, mlango uko wazi.
Mama kujinamia, utuli nyumbani, wanakijiji wamekuchoka, kila siku kesi we ni visa.
Zuu, unazingua ujue. Hii ndo saa 4.
Hapana mpenzi wangu, mama.
Mama nini sasa? Mimi toka saa 4 na kusubiri rafiki yangu unaofika sasa 11. Mimi hapa hadi hamu ishakata ujue.
Bin mpenzi wangu, naomba unisamehe, sitarudia tena. Sio unajua mama anavyonichunga kama mtoto mdogo.
Kwa muda utakuwa unafanya nini?
Hata hapa kutoka kwangu, mama kaniachia maharage jikoni kaenda kwenye kikundi. Nimeamua nitumie fursa hii kuja kukuona.
Labda Zuu, acha nikuulize swali. Kati ya mama na mimi, wewe unamsikiliza nani? Maana kila nikikuhitaji ni mama, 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 mama.
Mpenzi wangu, nyie wote ni wa muhimu kwangu, ila sana sana kusikiliza wewe.
Nimefurahishwa na majibu yako. Lakini pindi nikakuhitaji, haraka njoo. Unajua mimi ndo gangster hapa kijijini.
Ndio naelewa.
Panda, unasubiri nini? Hujui kilichokuleta au?
Anajiona wa dunia ewe. Ama kweli kina kirefu, Mwenyezi Mungu atuepushe na hiki kina kirefu. Mwenyekiti tetee hawezi, Mungu tutete. Kuna waliolala na njaa, waloshinda na njaa, msaada utatoka wapi? Baba Muumba tutetee. Kina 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 kina.
Kulwa. Kulwa.
Na mdogo wangu niambie.
Kulwa, tumeishiwa unga ndani.
Mungu wangu. Umeangalia kabisa vizuri ndani? Ila sawa, fanya hivi. Nenda pale kwa baba mdogo kibandani pale kwenye duka la kijiji. Muelezee juu ya hii shida na imani atatusaidia. Sawa mdogo wangu? Ila usichelewe.
Kuna waliolala na njaa, waloshinda na njaa, msaada utatoka wapi? Baba Muumba tutetee. Kina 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 kina
Kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu,
kina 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 kina.
kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu.
Safi, karibu.
Asante, nisaidie mafuta na sabuni.
Sawa.
Zuu ishabadilika sana, hamiliki na mama.
Ba mdogo shikamoo.
Marahaba, karibu.
Ba mdogo samahani, naomba tusaidie unga tumeishiwa nyumbani.
Sawa.
Kuna waliolala na njaa, waloshinda na njaa, msaada utatoka wapi? Baba Muumba tutetee. Kina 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 kina.
Kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu,
Mdogo, unga nimeishiwa, labda nikupe mchele.
Bi mpenzi wangu, nitapita kwa fundi mara moja. Si unaona kiatu changu kilivyokatika? Sawa, bye mpenzi wangu.
Hamiliki na mama. Zuu, Zuu. Anasema eti ndo kina kirefu, majigambo endo piskali kijiji chetu. Misemo yake alitumia babu na mjukuu atatumia, anajiona wa dunia ewe, ama kweli kina kirefu.
Naomba.
Unaomba nini?
Njaa inauma.
Wewe kila siku ni kuomba omba kila siku. Eh? Ah. Shika, usirudi tena. Nenda maduka mengine.
Kuna waliolala na njaa, waloshinda na njaa, msaada utatoka wapi? Baba Muumba tutetee. Kina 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 kina
Kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu,
kina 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 kina
kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu.
Zuu, ngoja leo nitoe yangu ya moyoni. Katika kijiji hiki sijamuona mwanamke mrembo kama wewe. Natamani wewe wangu.
Thomas, utaweza kweli? Mimi kina kirefu ujue. Au unaonaje? Au shale yako wewe endelea.
Laiti kama siku nikaja nikakupata, ni moyo wangu utabaki mweupe. Kwa jinsi na kuelewa. Kikwazo kipato mama.
Thomas, usikate tamaa. We pambana. Labda ipo siku itakuwa riziki yako baba.
Sawa, msalimie baba na mama nyumbani. Siku nikipata muda atakuja kuwaona.
Halo. Sawa, kazi njema bwana.
Zuu kama Zuu, taniua mama. Mashallah. Toto huyo.
Ishabadilika sana, hamiliki na mama. Zuu, Zuu. Anasema eti ndo kina kirefu, majigambo endo piskali kijiji chetu. Misemo yake alitumia babu na mjukuu atatumia, anajiona wa dunia ewe, ama kweli kina kirefu. Mwenyezi Mungu atuepushe na hiki kina kirefu. Mwenyekiti
Nakujua mdogo wangu hukawii. Saa 3 tu na mkuu nataka kula.
kuna waliolala na njaa, waloshinda na
Hivi Kulwa, ingekuwaje leo tungekosa chakula kwa ba mdogo?
Na mimi nilijua tu.
Kwa muda huu kaka hajapata hela kabisa ya chakula. Ndio maana nikakuagiza kwa mdogo.
Aha, ila mimi kula kuna muda nakata tamaa kabisa juu ya haya maisha. Sisi tumemkosea nini Mungu? Maana shida kwetu haziishi.
Usiseme hivyo mdogo wangu. Utakuwa unamkosea Mungu. Sisi kikubwa ni kuendelea kumwombea kaka na kumshukuru Mungu kwa kila jambo, sawa?
Sawa kaka, ila chakula cha leo kitamu, natamani kisiishi.
Ushaanza, utakuwa ulikuwa na njaa wewe. Mbona chakula kiko kawaida? Ila tunamjua kaka yako naye kwa mapishi. Hana baya.
Zuu kashabadilika sana, hamiliki na mama. Zuu, Zuu, anasema eti ndo kina kirefu.
Ehe, kiguna njia wangu. Ulikuwa wapi na umetoka wapi? Na kufanya nini? Mwanaharamu mkubwa wewe. Ama kweli leo nimeamini wewe kina kirefu.
Jamani mama.
Jamani nini mama? He? Kuto kuzunguka umekuwa kama mbwa wa kijiji. Unazunguka wewe mtoto. He? Unazunguka jamani, yani mimi sijui hata nimwambie nini Mungu mimi. He? Kwani unanifanyia hivi mimi mama yako? Ila Zuu, ole wako niletee mimba hapa nyumbani. Utanijua mimi ni nani.
Yaani mama, yaani wewe muda wote ni kuniwazia mambo mabaya. Mimi sipendi. Kwa hiyo kosa langu mimi kupeleka kiatu kwa fundi ndio imekuwa kosa langu mama.
Zuu, Zuu, Zuu. Unajifanya mjanja eh? Unajifanya umekuwa, unaona kama hii dunia ni yako eh mama, unaitawala wewe. Ila tambua mwanangu, kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Hapa hapa. Mtoto gani huyo usiyesikia jamani eh? Kuto kuzunguka eh Mungu. Nimekosea nini mimi jamani? Unanipa mtoto kama huyu.
Kina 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 kina.
Hodi. Hodi. Nyembwa. Nyembwa. Tokeni humu ndani. Shenzi kabisa, kazi kulala kwenye nyumba za watu, kazi za watu, nyumba za wanaume hamlipi kodi. Tokeni humu ndani. Mbona mnakaa kimya au dharau? Hamnisikii?
Kaka, kaka, we kaka.
Nini Doto?
Shenzi kabisa.
Atakuwa ni nani sasa hizi?
Tetee wengi,
Atakuwa ni nani sasa hizi usiku?
Kaka, atakuwa baba mwenye nyumba huyo.
Mungu tutetee, kuna waliolala na njaa, waloshinda na njaa, msaada utatoka wapi?
Ah. Sawa, nyie endeleeni kulala. Ngoja nikaongea naye. Sawa dogo zangu. Laleni, laleni.
Baba Muumba tutetee. Kina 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 kina.
Mzee, karibu. Usiku saizi.
Mzee wako nani? Nilichofuata hapa ni hela yangu tu ya kodi.
Ah, mzee, tumelipa juzi tu hapo.
Shut up. Do you work talk? Na sijamaliza kijana. Hii nyumba si ya baba yako mzee Nongwa Wala ya bibi yako mzee Ntindo. Nyumba yenu iko huko makaburini.
Mzee, matusi hayo sasa.
Kama unaona unaweza ukaondoka huko na vifaranga wenzako. Sawa kijana? Alafu kipindi sisi baba zetu wanatafuta mali, nyie baba zenu walikuwa bize wakicheza bao. Aya, ashu. Alafu kijana, unafeli wapi? Hujui hilo tunda la mdogo wako tayari shaiva, fanya tumalizane basi.
Mzee, matusi hayo. Kumbuka una watoto bana mzee.
Naona tuelewani. Kesho nataka kodi yangu.
Zuu keshabadilika sana, hamiliki na mama. Zuu, Zuu, anasema eti endo kina kirefu, majigambo endo piskali kijiji chetu. Misemo yake alitumia babu na mjukuu atatumia.
Tunafanyaje wazee? Dili ndo hili lipo mezani.
Bora damu imwagike, tuhakikishe mzigo umefika salama.
Dubwi, ikazi na kuachia wewe pamoja na Malkia. Kama ulivyosikia kutoka kwa bosi, ili dili lina pesa ndefu mno. Hivyo basi litaondoka na kichwa cha mtu kama alitokamilika.
Tumekolewa kwa Probin. Tutafanya vile ulivyotuagiza.
Benja! Benja! Benja!
Nini aisee?
Achana naye huyu. Kashazima.
Mpira umekuwa kweli yani.
Uko safi.
GSM kajipanga.
Mambo.
Poa.
Karibu Zuu.
Asante.
Kuhudumia nini?
Hamna shida, mhudumie kwanza mteja, mimi bado nipo.
Okay, ulisema nikupe sigara?
Sigara.
Okay, sawa. Poa, sidhani kule kule deni. Poa, haina noma brother.
Haya.
Tutaonana.
Haya.
Haina noma. Zuu kama Zuu.
Yes, je, niambie.
Poa tu, nikuhudumie nini?
Anataka kila kitu kichomo dukani.
Acha masiara yako Zuu. Unajua hii duka la kizee cha kijiji lakini.
Nakutania bwana.
Nikuhudumie nini?
Nataka kilo 3 ya ngano. Lita 1 ya mafuta.
Sawa. Ya shilingi ngapi unahitaji?
1000.
Sawa.
Na majani ya chai 100.
Okay, sawa.
Ama kweli kina kirefu, Mwenyezi Mungu atuepushe na hiki
Na lita sukari kilo 2.
Okay, sawa.
kina kirefu, mwenyekiti tetezi, Mungu tutetee, unaoliolala na njaa.
Okay, Zuu, mzigo wako huu hapa.
Asante.
Sasa Zuu, hapo jumla ni 15,400.
Ah, kuhusu pesa usijali bwana.
Ah, sasa Zuu, si unajua lakini ile duka la kizee cha kijiji lakini. Eh? Au unataka mpaka ile duka liishe tena?
Vipi? Hutaki ama hujamisi?
Ah, nishamisi sana. Nashindwa nini sasa wakati mimi ni mwanaume. Choma ndani tumalizane, bora duka liishe nimeshafaidi na mimi.
Cheza Zuu wewe. Mimi ndo kina kirefu bwana. Alitumia babu paka mjukuu akatumia.
Karibu mzee Ntambi.
Asante. Heshima yako mwenyekiti.
Naam. Karibu sana.
Si bado tumekuja hapa. Sio kazi sana. Ila tumekuja kutembelea na mke wangu kwa swala moja tu.
Ndio, ni swala gani hilo mzee?
Mwenyekiti. Hii hali inayoendelea hapa kijijini sio nzuri kabisa yani. Kama sisi tumetushinda, tuite msaada wa polisi.
Mzee Ntambi. Unazungumzia hali gani?
Mwenyekiti, watu wanauawa, watu wanakabwa, wanabakwa hivi hapa mtaani kwetu, kijijini kwetu.
Mzee Ntambi.
Naam.
Labda nikuulize kitu cha msingi. Wewe umekabwa?
Hapana.
Mke wako amebakwa?
Hapana.
Wewe umeuawa?
Hapana.
Wewe umebakwa?
Hapana mwenyekiti.
Tatizo nini?
Ukimwona mwenzako ananyolewa, basi naanza kutia maji.
Mzee Ntambi.
Naam.
Nakushangaa sana. Mimi nijuavyo, mtu anapokuwa kiongozi kwenye serikali ya kijiji anakuwa na hekima na busara. Wewe una matatizo gani?
Kwa nini mwenyekiti?
Mzee Ntambi.
Naam.
Haya ndio mambo ukiwa chumbani kwako na mke wako mnajadili.
Matusi au mwenyekiti?
Mzee Ntambi.
Naam.
Mimi nitakushauri. Nakushauri ufanye kazi. Shika jembe na mke wako, nendeni shambani mkalime. Haya mambo hayawahusu.
Hapana mwenyekiti, sio kwa ubaya.
Mzee Ntambi. Labda nikuulize swali la mwisho. Una jambo lingine?
Hapana mwenyekiti.
Basi nakushauri uende nyumbani, maana hatuna cha kujadili hapa.
Asante sana.
Ah. Wewe Njile. Njile.
Baba.
Hem, njoo hapa. Njile. Naam. Na imani unasikia tetesi ambazo zinaendelea hapa kijijini?
Ndio baba.
Najua nikisema hivyo unanielewa namaanisha nini. Lakini nataka uwe jicho langu huko kijijini. Uzunguke kila sehemu, msikitini, kanisani, masokoni. Nikusanyie taarifa zote za mambo yanaendelea kijijini hapa. Kisha uniletee. Nakuamini sana.
Sawa.
Unaweza kaendelea shughuli zako.
Mwenyekiti tetea wezi, Mungu tutete, Kuna waliolala na njaa, waloshinda na njaa, msaada utatoka wapi? Baba Muumba tutetee. Kina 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 kina
Yaani hao jinga watatambua. Huyu chwala huyu. Tambua leo. Shenzi kabisa.
Mungu wangu, sema nimejifia kwenye nyumba kaka hayupo.
kina kina.
Yaani leo mtanitambua. Yaani watu wamelizika kabisa kukaa kwenye nyumba za wanaume wenzao, hawalipi kodi. Nasema toka humu ndani. Shenzi kabisa. Toka humu ndani, nimekuja sijalewa. Leo nimekuja vizuri mzima. Niambie vizuri. Toka humu ndani. Toka humu ndani. Shenzi kabisa. Toka. Wewe. Mimi sina mtoto mweusi kama wewe. Allah. Kama hivyo nyama subiri nini?
Tusubiri kaka.
Mfuateni huko. Nakaa kwenye nyumba za watu hamlipi kodi. Ondokeni. Nimesema toa vitu ndani. Weka nje. Na toa vitu ndani. Shenzi. Toa vitu ndani.
Mwenyekiti tetea wengi,
Shenzi kabisa. Allah.
tutete, kuna waliolala
Shenzi. Nasema toa vitu vyote nje.
waloshinda na
Nifunge nyumba yangu. Mnalizika kukaa kwenye nyumba za watu, hamlipi kodi. Visumbufu, kodi muda mrefu. Kipindi baba zetu wanahangaika kutafuta mali, nyie baba zenu walikuwa busy vijiweni kucheza madraft mabao. Alafu nyie kaka yenu nishawaambia, hii nyumba sio bibi yenu, Bintindo. Hii nyumba ni ya kwangu. Ni nyumba ambayo nimeachiwa na wazazi wangu. Mumwambie kaka yenu akija haruhusiwi kuingia humu ndani pasipo kuleta kodi zangu. Sawa? Sawa? Na ninafunga nyumba.
kina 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 kina.
Allah! Shenzi!
Kuna waliolala
Nasema toa vitu vyote nje.
waloshinda na
Nifunge nyumba yangu. Mnalizika kukaa kwenye nyumba za watu, hamlipi kodi. Visumbufu, kodi muda mrefu. Kipindi baba zetu wanahangaika kutafuta mali, nyie baba zenu walikuwa busy vijiweni kucheza madraft mabao. Alafu nyie kaka yenu nishawaambia, hii nyumba sio bibi yenu, Bintindo. Hii nyumba ni ya kwangu. Ni nyumba ambayo nimeachiwa na wazazi wangu.
kina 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 kina.
Wajei.
Tupo karibu.
Da. Ulikuwa wapi? Nimegonga hodi kwa muda mrefu kweli yani.
Ndio kazi nilikuwa naifanya kule nje. Nikuhudumia nini?
Nije fegi. Vipi? Unamfahamu?
Hapana, simfahamu. Mbona muulizia vipi?
Nije mwenyeji yani.
Kasemaje?
Kasema haturuhusiwi kuingia kwenye nyumba yake hadi tutakapolipa kodi.
Sawa, chukua Doto, chukua jiko hilo hapo, Kulwa chukua beseni ili tupate kodi ya kumlipa baba nyumba. Chukua hapo. Usilie mdogo wangu, usilie. Usilie sawa. Chukua hilo jiko.
Mambo ni mengi yanaendelea kijijini kwetu. Kulwa na Doto anategemea, na mino nguzo waloegemea. Baba na mama washatangulia, msaada siuoni.
Kina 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 kina
Kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu.
kina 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 kina
Kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu,
kina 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 kina.
kina kirefu, kina kirefu.
Vipi, tuendelee nini?
Uendelea naye mara mkubwa wewe.
Oh, Zu, karibu. Samahani, nilikuwa naota.
Aya, nataka uniambie huyu malaya kafuata ndani mwangu nini?
Na ni kwako? Na ni kwako wapi?
Si humu.
Wewe mshenzi nini? Kuna kitu gani ulichonunua humu ndani?
Bini, kunikosea unikosee wewe. Na hata woga una. Au umenifanyia kusudi?
Hivi wakaniangalia mimi ni wa kutoka na Hidaya kweli? Yeye alipita tu, alikuwa na mishe zake. Sasa unalia nini?
Bini, tambua nakupenda. Usinifanyie hivyo. Tambua kijiji kizima kinajua Mwaida ni malaya ni muuni. Ndio unichanganye naye kweli?
Yamemchosha ya dunia.
Basi nisamee, yaishe, nilipitiwa tu. Haya, niambie umefuata nini?
Kwani hujui? Nakupenda.
La mgambo, la mgambo, kiona limelia ujue kuna jambo. Kesho saa 2 asubuhi kwa mwenyekiti kuna kikao. La mgambo, la mgambo, ukisikia limelia ujue lina jambo. Kesho kwa mwenyekiti kutakuwa kuna kikao asubuhi. Hivyo sasa, wananchi wote munaomba kufika na muhudhurie kabisa kwa umoja. La mgambo, la mgambo, ukisikia limepigwa ujue kuna jambo. Tangazo, tangazo, kesho kwa mwenyekiti tunakaribishwa kesho. Tangazo, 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 la mgambo likipigwa ujue kuna jambo. Kesho.
Tangazo, kesho kwa mwenyekiti utakia kosa. Tangazo, tangazo, la mgambo likipigwa ujue kuna jambo. Kesho kwa mwenyekiti kutakuwa na kikao kafika. Tangazo, tangazo, ukisikia mgambo imepigwa ujue kuna jambo. Kesho kwa mwenyekiti natakiwa kufika. Tangazo, tangazo, la mgambo likipigwa ujue kuna jambo. Kesho kwa mwenyekiti kutakuwa na kikao, usikose pia kufika. Tangazo, tangazo, la mgambo likipigwa.
Oh, ngai ngai.
Ngai.
Cheers. Sema nini wadau? Leo ndio ile siku ya kufurahia kile tulichovuna.
Kweli koplo, leo ni mwendo wa njiti na nyagi.
Sema nini wadau?
Weka mada mezani.
Itikeli.
Leo kuna mdau tutamfunga kamba, maana achelewi kuzima.
Afu we bonge, nitakuzingua sasa hivi, tusizoeane.
Oya masisela, mnazingua sa kelele za nini?
Mwambieni wewe bonge yenu, nitamtoboa toboa hilo tumbo sasa hivi.
Poa yaishe basi.
Najua nini wadau?
Tuelekeze.
Bosi alitamani sana siku ya leo tuwe naye. Sema amesema siku nyingine tutakuwa naye. Wangai ngai.
Ngai.
Tumpongeze sana Dubwi, maana ni muda mchache ameungana nasi, ila amekuwa ni mtu ambaye akichonga michongo inapenya yani.
Tumpongeze nini mchumba tu huyo?
Neema, unajua siku si nyingi maji yanakauka kabisa.
Lazima yakauke, maana dhambi za hapa kijijini zimezidi.
Dhambi gani tena hizo? Maana mimi sielewi kabisa kinachoendelea hapa kijijini.
Haoni haya mauzauza ambayo yanaendelea hapa kijijini?
Ndio. Maana namuona mwenyekiti tu katulia. Na kile kikao kitasaidia nini?
Mimi ndo sijui.
Endeleeni tu kupiga mdomo. Baada ya kufanya kazi mtapotea.
Mtoto wa mwenyekiti naye.
Ndo njile sasa.
Acha we.
Nzinga tena kuletea mambo mengine.
Ambie.
Kina kina. Kina kina.
Unajifanya mjanja eti?
Hamna, nisamee brother. Nisamee.
Njiti nikuuzie, afu hela yangu hutaki kunipa.
Hamna, nitakulipa brother. Nitakulipa, nitakuletea hela.
Ah, tangulia geto tukamalizane.
Hamna, usinifanyie hivyo brother. Usinifanyie hivyo brother. Usinifanyie hivyo brother.
Ah, chojoa, chojoa, chojoa. Chojoa zote. Chojoa zote. Vua shati. Vua shati. Vua viatu, vua, vua. Ah, toka, toka.
Kina kina. Kina kina. Kina kina. Kina kina. Kina kina. Kina kina.
Yamemchosha ya dunia, mama kujinamia, utuli nyumbani.
Afadhali nimekuona mara mkubwa kabla kijiji.
Wewe vipi dada? Malaya nani? Au umechanganyikiwa?
Kilichokutuma uende kwa bwana wangu na hayo maziwa kama kiporo cha mnazi ni nini?
Oh, umemaliza? Mimi sikuita bwana wako, bwana wako alikuja mwenyewe, sawa? Halafu nikuagize kitu kwa bwana wako. Nenda kamuuliza kwamba alikosa kitu gani kwako mpaka akaja kwangu.
Unasemaje?
Sio matangazo ya vifo.
Unajua? Eh?
Nyie mbona mnagombana? Zuu, nini shida mama?
Sio malaya.
Kwani mnagombania nini?
Hamna kitu.
Hamna kitu nini malaya mkubwa wewe, si umwambie ukweli. Thomas, mimi nitakwambia kila kitu. Mimi na huyu Zuu tunamgombania bini.
Zuu!
Ah! Sasa umefanya nini?
Wewe unatakaje?
Kwenda zako.
Hauna lolote. Halo.
Hivi wewe kichwa chako kina akili kweli mwanangu?
Nimefanya nini lakini tena mama?
Kwa kuanzia uondoke sasa hivi ndo unarudi.
Ungeniuliza mama kimenikuta nini huko njiani.
Hata sitaki kujua nini kimekutokea huko. Maana wewe uishiwi heka heka mtoto, kila siku ni heka heka. Eh? Kweli wewe ni kina kirefu. Halafu mbona mimi sikuwa hivyo mwanangu? Kimekusibu nini?
Mama, shida sio mimi, shida ni Hidaya.
Hidaya kafanya nini?
Sikanichukulia.
Kakuchukulia nini?
Bini wangu.
Hey, Mtoto huyo bini ana nini lakini wewe mtoto uishiwe eka eka kila kukicha eka eka. Toka.
Zuu kashabadilika sana, hamiliki na mama. Zuu, Zuu, Zuu. Anasema eti ndo kina kirefu, majigambo endo piskali kijiji chetu. Misemo yake alitumia babu na mjukuu atatumia, anajiona wa dunia ama kweli kina kirefu. Mwenyezi Mungu atuepushe na hiki kina kirefu. Mwenyekiti tete hawezi, Mungu tutete. Kuna waliolala na njaa, waloshinda na njaa, msaada utatoka wapi? Baba Muumba tutete. Kina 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 kina
Kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu,
kina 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 kina.
kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu.
Naam, ndugu wanakijiji, mimi mwenyekiti wenu na mwakilishi wenu kwa ngazi ya serikali nimeitisha kikao hichi ili kwa pamoja tujadiliane na kutatua changamoto ambazo zinatukabili kwenye kijiji chetu. Awali ya yote, naomba kutambua uwepo wa wajumbe wa kijiji, lakini pia kutambua wanakijiji wote, mabibi na mabwana. Kufuatia matatizo ambayo yameripotiwa katika ofisi yangu kwa matukio kadhaa yaliyotokea kwenye jamii yetu, na mimi kama mwenyekiti wa kijiji na kama mwakilishi wa serikali kwenye eneo hili, basi nimeitisha kikao hichi, na kwa kusema hayo kikao hichi kimefunguliwa rasmi. Awali ya yote, naomba niwakaribishe wazee na wajumbe wa kijiji ili tupate maoni na mawazo kuhusiana na jambo ambalo linatokea kwenye kijiji chetu. Ndugu wajumbe, karibuni sana. Basi nakaribisha maswali na maoni kutoka kwa wajumbe ili tuone jambo hili tunalishughulikia namna gani. Karibu mzee Tatu.
Asante sana mwenyekiti kwa nafasi ulionipa. Nataka kuongea swala moja. Hivi mwenyekiti, kwa hali inayoendelea hapa kijijini sio nzuri kabisa yani. Watu wanakufa, watu wanabakwa, wanakabwa. Kusema kweli mwenyekiti, sio nzuri yani. Hivi kama nyewe viongozi wa serikali, je, mnalichuaje hili swala?
Asante ndugu mjumbe kwa swali lako ambalo lina hoja ndani yake. Lakini kama nilivyotangulia kusema, lengo mahususi ya kikao hichi ni kwa ajili ya kujadiliana na kupata ufumbuzi wa matatizo ambayo yanatokea kwenye jamii yetu, ambayo kama amepita kuyaainisha mzee Ntano. Lakini mimi naomba nitumie fursa hii kuwauliza ndugu wananchi na wajumbe kwa ujumla, kwani hawa watu wanaofanya haya matukio kwenye kijiji chetu sisi hatuwajui? Kwa nini tusiwataje kama wako mahali hapa? Ndugu wajumbe na wananchi kwa ujumla, naona minong'ono ambayo haina majibu. Basi kwa kutumia mamlaka niliyopewa katika kijiji hichi, naomba niteue timu ya watu Ambao wao watakuwa ni jicho letu, wafanye doria usiku na mchana, makanisani, misikitini, bombani, sokoni na kila mahali ambako tunadhani huenda matukio haya yanatokea, ili mwisho wa siku tubaini hao wahusika na kuwachukulia hatua za kisheria. Basi kwa kuzingatia weledi, uzoefu na uwezo wa vijana wetu, naomba nimteue Malikia, lakini pia naomba nimteue Mr. Dubwi. Lakini pia ili kikosi kikamilike na nguvu ya kutosha kwenye uchunguzi huu, naomba nimteue Mr. Tolo pamoja na Mr. Benja. Hawa ni vijana ambao tunawafahamu kijijini, tunajua uwezo wao, tunajua weledi wao na jinsi wanavyojitoa kwa ajili ya kushughulika na changamoto mbalimbali ambazo zinatokea katika kijiji chetu. Kwa kuzingatia namna ambavyo mimi na kijana wangu huwa tunawajibika katika kupambana na changamoto za kijiji hichi, watafanya kazi pamoja na kijana wangu Njile, kama yuko mahali hapa tafadhali. Kwa hiyo hawa watakuwa jicho letu kwenye jamii katika kitengo cha ulinzi. Wao watafanya doria usiku na mchana ili kubaini matukio haya na kujua nani wanafanya matukio haya, na mwisho wa siku watuletee taarifa.
Kina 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 kina.
Yamemchosha ya dunia, mama kujinamia, utuli nyumbani, wanakijiji
Ah, zu. Njoo mama.
Ah, yes Thomas, niambie.
Na mama umependeza kweli yani.
Ah, na uzuri ukichangia, niko nanyosha nyosha miguu hapa.
Vipi zuri jibu langu mpaka leo nasubiri majibu. Nini shida?
Nitakupaje majibu wakati simu huna?
Kuhusu simu usiwaze. Ni swala la muda tu. Nipe siku mbili tatu sawa?
Sawa. Ila nakukumbusha, mimi kina kirefu ujue. Shauri yako wewe ogelea. Ukizama utajijua.
Zu, mimi nipo tayari kwa lolote lile. Ili mradi tu uwe mke wangu. Tutafurahi.
Ila ukifanikisha nilichokwambia, nitakufikiria.
Sawa Zu, sawa Zu. Ah, Zu huyo. Basi baadaye.
Ngele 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 mama ngele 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 ngele. Okay, simama mara moja. Simama mara moja. Geuka kule. Okay. Asante mama, unaweza ukakaa. Kaa. Sema ya Mushizo.
Mushizo.
Asante. Utawaua. Karibu sana. Nakusikiliza.
Mganga, mi kuna kijana nampenda, ila nahisi yeye hanipendi kama ninavyompenda. Nahitaji umfanye yani anipende kuliko kitu chochote katika dunia hii. Yani.
Usiwe na wasiwasi binti, sawa? Wengi nilishawafanyia hilo swala na likaisha. Umeelewa?
Ndio.
Sema Mushizo.
Mshizo.
Utawaua.
Utawaua.
Ngele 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 mama ngele ngele. Okay, kesi humu. Tena. Asante sana mama. Si ndio?
Ndio ni yeye.
Okay, zungumza chochote, maneno yote kwa Bini.
Bini, nahitaji unipende kuliko mwanamke yeyote hapa duniani. Yaani pindi utakaponiona mimi, yaani uone mwanamke yani wa tofauti, yani niwe kama malaika kwako. Usije ukampenda mwanamke mwingine katika dunia. Yaani unipende mimi tu. Yaani unipende mimi tu. Yaani pindi utakaponiona ukaone kama malaika hapa duniani. Yaani usije ukampenda mtu yeyote tena.
Wewe Mushizo, utawaua. Imeisha. Sawa? Imeisha binti. Sasa nisikilize kwa mara ya mwisho. Shika hii. Sawa. Hiyo nisikilize kwa makini. Hiyo niliokupa uende nayo moja kwa moja kwa Bini.
Ndio.
Tena iwe ni usiku, na uhakikishe mtu yoyote akuone.
Ndio.
Sawa. Uipasue pale pale, yani uhakikishe inapasuka hiyo pale kwa Bini, upasue. Sawa.
Ndio.
Ukishafanya zoezi hilo, basi Bini anakuwa ni kwako. Sawa.
Ndio.
Haya, nadhani tumeelewana.
Asante.
Vipi mdogo wangu? Mbona kama umekasirika? Au leo walikuchapa huko shule?
Kulo, mimi nimechoka, kila siku wenzangu wananicheka.
Sasa mdogo wangu akikucheka, wewe unapungukiwa na nini? Ukumbuke hapa nyumbani hatuna tunachokitegemea zaidi ya elimu. Usome mdogo wangu, sawa?
Mimi sasa nimechoka na sirudi shule mpaka nipate kiatu kipya.
Usiseme hivyo mdogo wangu. Ukumbuke elimu ndio ufunguo wetu wa maisha. Kikubwa hatupaswi kumkasirisha kaka, maana ndo kila kitu katika maisha yetu. Tuzidi kumwombea. Sawa mdogo wangu?
Sawa, kuna chakula?
Chakula nilikoga uji, maana unga kileo ulikuwa ni kidogo kabisa. Utachukua unga pale ndani, sawa?
Yamemchosha ya dunia, mama kujinamia, utuli nyumbani. Wanakijiji wamekuchoka, kila siku kesi we ni visa, utuli nyumbani. Hiki kijiji unadai umekiweka kiganjani, haueleweki unatoka na nani?
Unyanyasaji umekithiri, kina kirefu, mambo ni mengi yanaendelea kijijini kwetu. Kulwa na Doto nategemea, na mino nguzo waloegemea, baba na mama washatangulia, msaada siuoni.
Kina kina kina
Shika hiyo. Usiogope. Sawa.
kina kina
Hiyo niliokupa uende nayo moja kwa moja kwa Bini. Tena iwe ni usiku, na uhakikishe mtu yoyote akuone. Sawa. Uipasue pale pale, yani uhakikishe inapasuka hiyo pale kwa Bini, upasue. Sawa. Ukishafanya zoezi hilo, basi Bini anakuwa amekwako. Tumeelewana? Wala usio na wasiwasi. Basi unaweza kuondoka binti. Ngele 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 mama ngele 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 mama ngele ngele.
ishabadilika sana, amiliki na mama anasema eti ndo kina kirefu, majigambo endo piskali kijiji chetu. Misemo yake alitumia babu na mjukuu atatumia, anajiona wa dunia. Ewe, ama kweli kina kirefu, Mwenyezi Mungu atuepushe na hiki kina kirefu.
Mwanamke mwanga wewe, umekuja kufanya nini hapa?
Mwanga bibi yako. Mwanamke mzuri, mrembo, unakuwa mwanga. Ndio maana usiku hatulali kwa ajili yako.
Nadhani unijui, nitamuita Bini aje aone unachokifanya hapa.
Unasema nini? Kwani wewe hapa umekuja kanisani ama msikitini? Nyumbu mkubwa wewe.
Hunijui paka shume wewe.
Paka shume nani? Takuwa kweli. Toka!
Yamemchosha ya dunia, mama kujinamia.
Naam mkuu. Okay, nakuja sasa hivi. Nakuja, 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 nakuja. Baya poa. We Moshizo utawaua. Haujui?
Mwenjile.
Ishabadilika sana,
Sawa mwanangu. Nakuamini. Sawa baba. Huu mzigo ni wa thamani kubwa sana. Nataka upeleke kambini. Kwa makini, mzigo huu mkabidhi mkononi mwake Mr. Bean.
Sawa baba, Sawa baba.
Moja kwa moja. Huu mzigo ni wa thamani kubwa sana.
Sawa, utafika.
Sawa dogo.
Tumia babu na mjukuu atatumia, anajiona wa dunia. Ewe, ama kweli kina kirefu, Mwenyezi Mungu atuepushe na hiki kina kirefu.
Uchwala.
Wewe mzee vipi wewe?
Kiatu changu kimoja, umeona?
Mzee tuheshimiane. Kuleo leo huko kilabuni upoteze kiatu huko uje kunipigia kelele hapa.
Nilileta toka juu.
Ah, mzee ondoka bana. Juzi nini?
Fundi Uchwala.
Mzee. Mzee, kuleo leo huko uje kupoteza kiatu uje kunipigia. Wewe mzee, utakuja kufa.
Nasemaje? Nasemaje? Sawa. Nasemaje? Kiatu nimeleta juzi. Unanizungusha.
Kazini kwangu hapa mzee, tuheshimiane basi.
Kodi uninyime, unizungushe na kiatu tena.
Mzee ondoka bana. Mzee, niko ofisini unaniharibia kazi.
Nipo na wateja hapa mzee.
Ni uchwara, nisikilize.
Ondoka bana, ondoka. Nenda nyumbani bana, nenda nyumbani bana.
Kodi unizulumu. Na kiatu tena.
Mzee nenda nyumbani.
Nasemaje? Kiatu changu sawa? Naondoka. Narudia kiatu changu sawa?
Mzee nini shida, mbona sasa mwelewa kiatu upoteze kuja kunipigia kelele hapa? Ondoka.
Hicho kiatu kivue. Wewe fundi uchwara. Kiatu changu kivue. Hicho kiatu kivue. Hicho kiatu kivue.
Ah, wazee wengine vipi hawa? Wasielewe wanakuja kupigia makelele hapa. Kweli kiatu wapoteze huko, waje kuletea jau hapa. Ah. Ushavurugwa na maisha bwana.
Unyanyasaji umekithiri, kina kirefu, mambo ni mengi yanaendelea kijijini kwetu. Kulwa na Doto nategemea, na mino nguzo waloegemea, baba na mama washatangulia, msaada siuoni.
Kina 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 kina
Kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu,
kina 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 kina
kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu.
Vipi, mbona kama unakitizama sana hiki kijiti, nikupatie?
Hapana, nilikuwa naangalia.
Unafeli wapi? Shika uonje utamu.
Cheka.
Kina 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 kina
Kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu, kina kirefu,
kina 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 Kina.
kina kirefu, kina kirefu.